Fresh news on SEETHEAFRICANTV.
Atasimamisha mgodi mpaka watu watulie wasahau. Ndio ujanja wa matajiri wanaotumia maana shakipata hela pale, anajua tayari kishafanya baya, ina maana naye anatulia mpaka pakae kimya. Kwa kipindi kama hiki sasa hivi mgodi tarehe kama hizi ndio migodi inaanza. Migodi haichimbwi kama hiyo Itumbi ya wapi Makongorosi kote kwenye milima haichimbwi wakati wa mvua. Sasa hivi mvua imesimama ndio migodi inaanza kazi. Na wawekezaji kwenye migodi wamekuja wengi, na hiyo migodi imekuja kujulikana kuchimba kwa kisasa walivyokuja Wachina. Maana hao wachimbaji wa zamani wa mgodi tulikuwa tukichimba tunatwangia, tunatoa dhahabu kwenye mawe, tunatwanga kwenye vinu vya kienyeji, tunatumia ekseli ya gari. Unaenda kwenye sehemu yote gereji unanunua ekseli, mnachonga likinu la mti ndio mnaweka mawe mnatwanga. Kwa hiyo tulikuwa tunaumia sana. Lakini sasa hivi teknolojia imefanya kazi nyingine, vimekuja vyombo vya kisasa. Kuna makarasha ambayo yanasaga mawe kama ulivyoona ng'ambo, ukienda polini utakuta huko yanalia, saizi yanaunguruma. Kwa hiyo yale yanalainisha kama hivi. Kama hivi umeona haya mawe. Haya mawe yamelainishwa toka kwenye karasha. Na haya mawe mgodi wa zamani wa Kichina yalikuwa anatumia mawe kama haya. Huu ndio mgodi wa Kichina wa Kirusi ambayo mine walikuwa wanatoa mkola Makongorosi, humu mlikuwa mnatoka dhahabu. Sasa haya mawe kwa sasa hivi hayana dhahabu. Ila kule walikuwa wanatoa zamani kulikuwa na dhahabu sana, ndio ili yote ilikuwa inajaa humu, ilikuwa inaonekana kama mna
Haya mavi ya dhahabu.
Sasa ndani mlikuwa na zinki.
Na zinki iko nyingi sana.
Zinki ndio vibaya, ndio nyingi, na ndio
Kwa sababu kabla ya kuja hapa tushai kufanya research.
Research ya zinki. Sasa zinki ndio iko nyingi. Hata kama kutakuwa na nafasi tipu nyingine ukija, naweza nikupeleka nikakuonyesha zinki sehemu yenyewe, mwamba wa zinki, tukaenda kuangalia.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, ina maana basi mimi ndivyo ninaona nimekuelekeza vizuri. Sasa
Umenielekeza vizuri sana kujua mambo mengi ya hapa kwetu.
Hapa kwetu.
Kwa sababu sisi ni Waafrika, lazima hivi vitu tuvijue tu. Yaani hata ukizaliwa mjini lazima ujue wazazi wako wamehangaika vipi kupata chochote kitu. Ndio maana tunasema lazima turudi, tuzungumze, turudi nyuma, tuangalie watu walifanya nini ili kufanikiwa. Na kingine baba ambacho labda ulikutana, kwa sababu unasema hata sio tu kwenye migodi, hata kwenye mambo ya mashamba pia kuna changamoto pia. Unaweza ukalima na bado wenzio wakafanya vituko.
Nako kwenye mashamba kunakuwa na matatizo. Kuna watu wengine wabaya ndani ya mashamba. Unaweza ukakuta umelima shamba lako, akatokea mtu anajua namna ya kutaka kuyavuta yale mahindi shambani au kuyapoteza. Anaweza kawa na huyu mtu, kwa nini mimi nalima na kila mwaka nikilima nalima eka 2, yeye analima nusu eka, anavuna mahindi mengi, wewe unalima eka 2 unapata, yeye anapata majunia 20 eka moja, wewe unalima eka 2 unapata majunia 5. Maana yake nini sasa? Yaani pale ukiangalia sana unakuja kukuta na huyo huyo mtu, ukienda sehemu labda kwa mawichi dokta fulani kwenda ukataka kujaribisha, unakuta anakuambia mtu fulani fulani anayepitaga shambani pako pale ndio huyu mtu mbaya, muangalie sana. Kuna ile tabia moja ya kuchukua, kuna utamaduni Tanzania, kuna watu watamaduni wapo. Wanakuja anachukua vumbi za shambani zile na kila kitu anaenda kutupa kwenye shamba lake. Kwa hiyo yale mazao yote unayolima wewe, yakishakuwa yanakimbilia kwa yeye. Na vitu kama hivyo sio vya kubishia wala sio vya kusema utasema ushirikina upo. Ushirikina upo mkubwa sana wa mashamba. Na baadhi ya wengi mpaka sasa hivi wanalalamika.
Na pengine kuna watu wengi wamerudishwa nyuma kwa sababu
Kwa maendeleo hayo yo, kwa sababu unakuta unalima, umeona unalima unapata mahindi labda majira 30 40. Lakini unajua unapata kipato kikubwa. Watafanya juu chini mpaka wakutengue ili kipato chako kizidi kushuka chini. Kwa njia ya kukuchukulia wewe. Sasa ile sio vizuri.
Lakini hapa ni kwetu Bwana Paul, na wewe ambao unatazama SEETHEAFRICANTV. Kwa sababu haya ni mambo ya kwetu.
Moja kwamba hapa ni kwetu na hapa tunaongea mambo ya utamaduni, tunaongea mambo ya kilimo, tunaongea na mambo ya madini tukiwa hapa kwetu. Kwa hiyo mi naona Tumeenda kwenye mahindi sasa. Na upande wa mahindi kwa kweli kama Chunya hapa kuna baadhi ya watu wakizingatia mambo ya kilimo mahindi wanafanikiwa, wanapata. Kama mwaka huu baadhi ya watu wamepata sana mahindi. Kwa waliozingatia mambo ya kilimo wamepiga mahindi sana. Ila kwa upande wangu mimi naona nimepata, lakini sijayapiga bado, ila nakadiria masimamo yangu nikipata sana nitakuwa nimepata labda majunia 8 ya mahindi. Maharage nimepata kama tufanye debe 7 ambayo haijafika kwenye junia. Na maharage ningekuwa nimelima pakubwa nafikiri ningeweza kupata majunia hata 5 au 4 yakaweza kunikidhi mahitaji yangu. Lakini hayo niliyopata yamenitosha, nitauza kidogo na kuendelea kula na familia yangu na wajukuu zangu.
Sawa sawa. Na hali ikoje sasa? Kwa sababu sasa tunaona ni mambo yamebadilika tofauti na maisha ya zamani mlivyokuwa mnaishi. Hali ikoje?
Maisha sasa hivi na ya zamani tofauti. Maisha ya zamani yalikuwa kweli, tulikuwa tunalima bila mbolea. Baba wa taifa ametuambia tutafute tufuge mifugo. Tukishaambiwa tukishafuga, wazee wetu wa zamani walikuwa wanafuga mifugo mingi, mbuzi, ng'ombe, nini. Wakisha yani kabla ya kiangazi kama saizi wanarundika mbolea yao wanapeleka shambani. Wakishapeleka shambani ndo wanalima, kuja kupalia ile mbolea ya mavi ya nani, ndo mahindi yanapatikana. Lakini kwa sasa hivi tunatumia samadi huwezi kutumia kwa sababu kuna mbolea, kuna urea, kuna dapu, kuna USA ndio inafanya watu wapate mahindi sana.
Kitumia samadi shughuli. Na kama nilivyokuambia mtazamaji wa SEETHEAFRICANTV, tutazidi kujifunza vitu vingi, tutajifunza aina za mawe ambazo hatuzijui, pengine mawe mengine jinsi yalivyo, na tutajifunza aina za madini tofauti tofauti. Hapa Chunya kuna aina ngapi za madini?
Hapa Chunya kuna madini ambayo inaitwa dhahabu, kuna zinki. Mimi nafikiri ni hizo zote mbili.
Na pia hata kuna iron nimeona madini ya
Haya nipo lakini sio nyingi zaidi kama sehemu za Tunduru, Lindi, wapi. Hapa chache, lakini huko Tunduru ndio nyingi. Ila dhahabu hapa ndio imeshamiri. Na dhahabu ya sasa hivi imeshamiri kwenye migodi. Ile ya pembeni kwenye mashimo ya kawaida ya mtoni nini imepungua. Sio kama miaka ya nyuma pale. Miaka ya nyuma dhahabu ilikuwa ni nyingi, tulikuwa tuna sisi wazee wetu wakati sisi tunakuwa dhahabu tulikuwa tunaokota kule mtoni, tunaleta wanachonga mambao, ile dhahabu zinatafutwa zile za glory ambazo zilikuwa kama glory vile. Sisi wakati wadogo tunachezea bao, wazee wetu walikuwa wanachezea bao kama kete. Sasa hivi dhahabu utachezea bao utaipata wapi? Dhahabu kipindi kile dhahabu ilikuwa chezewa bao bwana.
Hapa ni kwetu. Kwetu tu ndio hivi vitu vinapatikana. Huwezi kukuta Ulaya watu wanachezea dhahabu.
Hapa hata wazungu walikuwa hapa, mnaambiwa mpaka sasa hivi kuna watu wanafika hatua hata wanataka kufuatilia hata wazungu makaburi yao yaliyokuwa wamekufa wakayafukue pengine. Maana kuna watu wazungu zamani wengine walikuwa wanazikwa na saa za dhahabu, cheni za dhahabu, eleni za dhahabu, walikuwa mitofu mingine mingine walikuwa wanaweka tu na mtu mzungu anazikwa pale kaburi akiwa na dhahabu. Kuna miaka ya nyuma walichukua kaburi moja hapo la wazungu walikuta bonge la dhahabu.
Eneo gani?
Maeneo ya makaburi walikuta makaburi kaburi ya wazungu. Na sisi sehemu moja tukwenda kuchimba sehemu moja kama Sangambi kule. Kuna bwana mmoja alikuta kijikopo kama misili kama ya chuma. Sasa si tukamwambia pengine linaweza kuwa bomu hili. Labda wazungu hao waliweka bomu litakuwa nini? Kumbe ndani bwana tulikuwa tunachimba. Sasa tukuelewa kama pale pana makaburi, kumbe makaburi ya wazungu. Kwa hiyo kama akakikuta kile chini, akatoa kichwa kifuu kile cha mzungu, akachimbia pembeni akafukia pale, akaendelea kutoa mchanga, anapiga hivi, anapiga kichuma kinakitoa. Toa kile kichuma kuja kukipasua ndani, bonge la mazahabu machenga chenga. Na wazungu wengi sasa hivi kuna mpaka Ulaya kuna mitaa inaitwa Chunya. Wazungu waliokuwa wanakaa Chunya Ulaya huko. Kuna mitaa Ujerumani, kuna mitaa ya Chunya iko kule. Kwa hiyo walikuwa kuna kipindi walikuwa wanawatuma watoto wao kule kuja Chunya kuwatafuta makaburi, maana makaburi yao yote kama ya pale yameandikwa ya wazungu. Kwa hiyo baba zao walikuwa wanatuma watoto zao kule, nenda sehemu fulani kapige picha uangalie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ukikuta rudisha jibu. Ndio walikuwa wanafanya wazungu. Lakini kwa sasa hivi Dhahabu zimekuwa adimu, hizi dhahabu ndogo ndogo za kupaka matope hizi za kuchimba kama kwa masanduku zinasumbua. Sasa hizi dhahabu zinachimbwa na teknolojia, zinachimbwa na vijiko ambao vijiko vile tunaita kama winchi. Vinaingia, vinabomoa hatua kwa hatua ile miamba, wanapiga baruti pale, panapasuliwa, pakisha pasuliwa ile mwamba inatolewa mawe yale yanatolewa, yanaenda karashani kwenda kusaga.
Bwana poa. Kwetu kuna mambo mengi. Ukisikia dhahabu unatamani uweke mfukoni, lakini kuipata sasa ni shughuli kabisa. Na wewe ambao unatazama SEETHEAFRICANTV, kama unavyoona hivi jua linavyozidi kwenda hivi ndivyo wanavyosema na kwamba watu kule wanazidi kutoka porini, si ndio hivyo babu?
Moja kwa moja sasa hizi watu ndio wanarudi sasa. Walikoshinda toka asubuhi huko polini, wamekaanga mahindi, wamekula karanga za watu za kukaanga za wizi huko.
Subscribe at SEETHEAFRICANTV. Thank you for watching SEETHEAFRICANTV.